Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.
Hujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa kwa mzima wa afya, na kwa sasa unaendelea kusikiliza vema matangazo ya Radio Kijamii Kivu na kukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Teomari Makelele Ozile, upande wa pili na salimia kijana Merci Mbele Chipamale, nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenye kwa kina, hebu fuateni habari muhimu leo hii ambaye namkaribisha Bibu Kurtantine Aldama.
Asante sana Omari Makelele Uzile kwa kunipa fursa ya kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu. Katika mji wa Baraka ni kwamba meya wa mji wa Baraka amewataka wanafunzi wanaosubiria matokeo ya mtihani wa taifa au Exeta katika Kifaransa kuepukana na furaha ya kupindukia ambayo inaweza kuleta madhara mabaya hapo baadaye. Na huko Kilembwe ni kwamba kutathmini juu ya hali ya usalama ya sasa na pia kuomba raia kuwa umoja wakati huu ndiyo ilikuwa moja ya lengo la ziara ya kikazi iliyoendeshwa naye administrator wa tarafa ya Fizi ndani ya sekta ya Lulenge pa Kilembwe mwanzoni mwa wiki hii. Na kwenye habari ya kitaifa ni kwamba vuguvugu la kiraia Lutte pour le Changement Lucha imekemea matumizi mabaya ya fedha za mkoa wa Tshopo zilizotumika kuandaa tamasha ya mwanamuziki Rebo Chulo kwa heshima ya Rais Felix Tshisekedi. Izake Mulucha atangazia zaidi kwenye taarifa hii. Ni hayo tu kama habari muhimu, mwenzangu Omari Makelele Ozile.
Asante sana Bukuru Tantine Aldama kwa ukurasa wa habari muhimu. Hivi sasa tujikite ndani ya uchambuzi wetu wa habari kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba shirika la uchukuzi wa watu pamoja na mizigo wa Sepro limetoa siku 7 pekee kwa waendesha pikipiki wanaofanya kazi hiyo huku wakivalia ndala na kapitula, hivyo ni kiisha kupiga marufuku mara kadhaa kwa waendesha pikipiki wanaofanya kazi hizo bila kuheshimu mavazi yanayohitajika. Akizungumza na redio yako Bwana Mkunjilisha Le Simple amesema kuwa kuna baadhi ya waendesha pikipiki ambao wameendelea kughairi licha ya uhamasishaji walioutoa.
Wakivaa makapitula inakuwa ndo kawaida, na ile inaleta haya sana kwa sisi viongozi wa shirika za wachukuzi katika jiji la Baraka na hata tarafa nzima la Fizi. Kwenye swala hilo nafikiri kwamba si mara ya kwanza sisi kuliongelea, tumeshaliongelea mara kadhaa, lakini tunaona kwamba vile waendesha pikipiki hawajaheshimu kile tulichoongea. Tunapoongea kitu si sababu tunakuwa na faida yoyote ile kubwa sana, lakini ni kwa ajili yao, ni kwa faida yao. Lakini wao unapofanya kitu kwa faida yao, wao wanachukua kama vile unawasumbua. Wakati transporteur anatembelea pikipiki akivalia mapapa, hapo anakuwa ye peke anajiweka mudanger, lakini wao hawajuaji hivyo, na sisi hatuwezi kuwaacha wawe vile, maana sisi pia ni waganga. Kuna waganga wale ambao wanatibu na kuna waganga ambao wanasaidia kwa kukinga. Sisi tunakinga ili wasije wakapatwe na madhara mengi katika kazi zao, lakini wao huwa hawaelewi hivyo. Kwa kuona kwamba tumeshasema mara kadhaa, hadi sasa wanaendelea kuvalia makapula, wanaendelea kuvalia mapapa katika barabara. Nataka kuwaambia leo, tunataka kuwaambia kwamba tunataka kuchukua azimio zingine ili wao waweze kuheshimu sheria, maana sisi ni viongozi wao na tunakuaga na hatua zimoja ambazo tunaendaga nazo taratibu ili kuogopa kwamba wasikuwe brutalize na maservisi za leta. Serikali iko na kitengo chake ambacho kinahusika na kuweka ordre barabarani, lakini wao ndio wanakuaga wanalia kwetu kutuambia kwamba hapana, wanakuwa wanatutrakase, wanakuwa wanatutrakase. Kile kitengo ni kitengo cha PCR. Tunakuwa tunazuia kile kitengo kisikuwe kinafanya kazi ambazo wanatakiwa kufanya, na yote ni kwa ajili tu ya kutetea wanamemba wetu, sababu wao wanaliagaliaga wa PCR wanatutrakase, wa PCR wanafanya vile, lakini utakuta kwa njia nyingine PCR wanafanya kazi ambazo wanastahili kufanya, zile za kuweka ordre mubarabara. Tunawaomba dans l'urgence wote wabadilike. Hatutaki kuona shofere yote ambaye anavalia mapapa anaendesha, ambaye anavalia kapitula anaendesha.
Mwishowe, Mpunji Elisha Lesimple ameongeza kuwa wanatoa siku 7 ili wale ambao wanaendelea na tabia hiyo wajiandae, la sivyo hatua kali itachukuliwa dhidi yao.
Endapo wataendelea tena, tumewapa siku 7 za kuwachunguza. Kama tena wataendelea, tutaruhusu kitengo cha PCR kifanye kazi yake kwa ajili yao. Na waza yote wanaifanya kwa ajili mu centre ville ya Baraka hamuna kitengo cha PCR. Tuliweza kuomba PCR itoke katika marompo za muvile ya Baraka, sete juu ya malalamiko yao. PCR wanatufunga, PCR wanaanza kutracasser muvile, tukaambia PCR tunaona tracasserie inasemekana kwamba inafanyika sana muvile ya Baraka. Kwa hiyo tunaomba muangalie namna gani ya kuacha zile eneo ambazo wamotari wanapita sana muvile ya Baraka juu malalamiko yao ipo. Lakini kwa sasa tunaona kwamba tosha PCR pale ndio inakuwa sasa inaenda aggraver comportement za mubaya wa transporteur, jambo ambalo hatuwezi kuruhusu maofisi ziende zinatukaniwa kwamba hazifundishi watu, hazifundishi wa mambo wao vizuri juu ya comportement, alors que tuko tunasensibiliser kila siku na wa transporteur wiko wanapenda kutuelewa. Kwa hiyo tunasema kwamba baada ya hizo sasa tunawapa, ndipo wataendelea kujicomporter vile, basi sisi kama vile viongozi wa shirika za wachukuzi tutakwenda kuona kitengo cha polisi wa usalama barabarani na kuwaomba waikale kumarompo mcentre ville na waanze kufanya kazi ya control ya wale madereva ambao wanaendesha mapikipiki wakivalia makapitula, wakivalia mapapa.
Daima katika mji wa Baraka ni kwamba meya wa mji wa Baraka amewataka wanafunzi wanaosubiri matokeo ya mitihani ya taifa Exetat kuepukana na furaha ya kupindukia ambayo inaweza kuleta madhara mabaya hapo baadaye. Akiwa kwenye mahojiano na redio yako, meya kwa muda Bi Emeriti Tabisha Mongelo amesema kuwa wakati wa matangazo ya matokeo ya mitihani ya taifa ni vyema wanafunzi kusherehekea kwa utulivu na sio kutembeza pikipiki kiholela bila kuheshimu sheria za barabarani. Meya kwa muda ameeleza yafuatayo.
Tunatangazia wanafunzi kweli, wanafunzi vijana bajene benye munamaliza somo la sita, hasa Kinshasa tumekwisha kuona maaksida. Kuna wenye walipata diplome haweko tena kwa sababu ya jazba kubwa kubwa sana. Kupata diplome inakuwa kama vile inakuwa kitu kingine, na kwa wakati huu diplome d'etat ni kama ndio mwanzo wa kuanza kusoma sasa. Diplome d'etat sio kitu, oneni ya kwamba unapata cheti cha wewe uanze sasa kusoma. Kwa hiyo waendeza pikipiki, association za mapikipiki, nanyi mtusaidie. Watoto wanaenda kwenye pikipiki wamelewa, wengine wanajipakiza ine tano kupikipiki moja, wanaitembeza sijue namna gani. Hasara ziko zinaripotiwa fasi nyingi. Kwa kukinga watoto, sisi serikali tunasema hivi, hatutaki ile majazba kwa kartasi ambayo haijakupa kitu. Hii kartasi ingaliki ya chini sana, ndio uanze sasa kusoma. Kuendeza mapikipiki, fanyeni ange na watoto ambao wako wanakamata mapikipiki kwa kufanya sherehe. Sio vibaya kufurahi mtu amepata kitu kizuri, lakini sherekeeni kwa akili, kwa kujua kwamba hapa naanza mwanzo, na pia msherekee mkijua ya kwamba mko wa responsable wa maisha na yenu na ya jamaa na ya jamii.
Tujielekeze kule Rugezi, sekta ya Mutambala. Ni kwamba mapambano makali yameshuhudiwa siku ya tatu ya wiki tunayo kati ya wazalendo wa FABB dhidi ya wahasi wa Twirwaneho wakishirikiana na M23 maeneo ya Rugezi na Tibiangoma, sekta ya Mutambala tarafani Fizi, ambako wazalendo walifaulu kurudisha waasi hao nyuma. Amethibitisha hivyo mkuu wa FABB Delfe Kalembe Ngoma Nzito. Katika mazungumzo na Radio Kivu, kiongozi huyo amesema kuwa adui alikuja kwa kasi ili kushambulia ngome za wazalendo bila mafanikio, kwani wazalendo walikuwa imara. Huyo amesema raia wawe na matumaini na wazalendo, kwani watahakikisha wanafukuza waasi hao maeneo ya nyanja za juu.
Wakati nilitoka Uvira nilikuja mpaka nikuje shambulia adui mwenye kuketi hapa Rugezi, tuangalie gisi itaweza ingia nani Minembwe. Raia watulie, watulie, maana adui tutamkadiria. Okay. Kwa siku ya leo tuliingia katika mapambano ndipo asubuhi mpaka mida hii kabisa, ushambulizi ni mwingi, hakuna tatizo, lakini adui tumemshambulia zaidi. Hatuna muda wa kupatia adui nyakati ya kusema kama eti aketi ndani ya vijiji vyetu. Sisi ndio tunajihami kushambulia adui na tutaendelea kumshambulia kama arudi nyuma, mpaka tutashambulia adui mpaka mwisho.
Mapambano hivi tulikuwa na mapambano Timbia Ngoma, kwenye kempe ya Timbia Ngoma, Rugezi kwa Sabuni, Badizi, pale kote tulishambulia kabisa, tulishambulia adui. Tumesukuma adui, hatuwezi tukarudi nyuma, tulikuwa na nguvu za zaidi, hata kesho mpaka tushambuliane hadi mwisho. Mapambano simamia moja Bigaragara, wengine wamesimamia Badizi, ni hapo hivyo. Jinsi tumeona jinsi tumejipanga, haya watulie, wawe tulivu, maana tumesimama imara kwa kushambulia adui. Amepanda kuingia Kundo ndo eti ataenda Uvira, lakini nyuma yake kuna moto kipepeo, tutampiga hadi mwisho kabisa. Gari zimejaa za kumpiga. Bilani yeye ni kusema kama adui tumemrepuse tu nafasi zimoja tumemrepuse, kuna nafasi zingine nafasi kidogo, magepe kidogo, lakini bila ndio maiti ndio zenyewe zinaonekana onekana, lakini hakuna mateka. Kwa hiyo tuna nguvu zaidi, maana ya kuonana na FARDC na president wetu kutuakuie, tumekuwa na nguvu nyingi, na huyu adui alikuwa mwingi, lakini tumeona adui ameregea zaidi na tutamrepuse, maana adui alikuwa anajirundika huku Rugezi, lakini tumeona sisi adui amejipanga ni wa kidogo zaidi.
Tujielekeze kule Kilembwe, ni kwamba kutathmini juu ya hali ya usalama ya sasa na pia kuomba raia kuwa na umoja wakati huu ndiyo ilikuwa moja ya lengo la ziara ya kikazi iliyoendeshwa naye administrator wa tarafa la Fizi ndani ya sekta ya Lulenge pa Kilembwe mwanzoni mwa wiki tunayo. Kwake Zawadi ya Bandelwa Abambe, mkuu wa sekta ya Lulenge, alipohojiwa na redio ya kijamii Kivu, ameanza kwanza kutoa mwangaza juu ya ziara ya administrator wa tarafa.
Ni kweli unayouliza kwamba kama administrateur wa tarafa la Fizi ametembelea Lulenge na alifika tangu jana tariki 24 ya mwezi wa 8 mwaka huu. Alipokelewa kwa kishindo, kishindo kikubwa sana, na tukashukuru kwa sababu ni mara ya kwanza tangu mimi chef de secteur wa Lulenge kupewa madaraka na serikali kuu ya Kinshasa. Ni mara ya kwanza Mheshimiwa administrateur wa tarafa la Fizi Samy Badibanga Kalonji kutembelea sekta ya Lulenge. Tariki 25 Mheshimiwa administrateur alifanya kikao kikubwa ya Conseil de Sécurité élargi yenye ilikusanyisha wa chef de groupement wote watano wa sekta ya Lulenge, ilikusanyisha vitengo tofauti ikiwemo société civile zote, ikiwemo wamama, ikiwemo jeunesse ya Lulenge, ikiwemo wazalendo FARDC na PNC, na maservise zote za leta zilikuwemo ndani. Kwa kweli message ilikuwa ni mbili tu. Administrateur wa tarafa alitembelea kuja kuona population yake ya Lulenge, sababu malalamiko ni mengi ya watoto wa Lulenge. Kwa kikao hiki mheshimiwa aliweza kutuonesha sababu ya maneno mawili makubwa.
Hata hivyo, namba moja huyo wa sekta ya Lulenge ameongeza kuwa swala la usalama halikuwekwa kando katika mkutano huo wa usalama. Zawadi ya Bandelwa Abambe amerejea mara tena.
Ya kwanza tuliongea sababu ya usalama, usalama mdogo wenye kutanda katika sekta ya Lulenge. Nikwambia kwamba sekta ya Lulenge ina groupement tano. Kati ya hizo groupement moja ya Basimunyaka Sud ni yenye kusumbuliwa sana na matrocité kila siku. Mimi kama kiongozi wa sekta niliwahi kumuonesha mheshimiwa hiyo situation dans les moyens plateau ya sekta ya Lulenge mu groupement ya Basimunyaka Sud ni yenye kusumbua mawazo. Yeye kama kiongozi wa tarafa angalie namna moja wala ingine, sababu raia wangu wa groupement ya Basimunyaka Sud wawe na amani. Hapa Kilembwe na mu groupement ya Basimunyaka Sud kuna distance ya 78 km. Sasa wakati adui amekwisha kupatikana mu sekta ya Lulenge mu groupement ya Basimunyaka Sud, ina maana sisi raia wa sekta ya Lulenge tunapaswa kuwa makini. Na kwa ile mheshimiwa aliweza kualika wakaaji wote wa sekta ya Lulenge kwa umoja, sababu Ya kukingia adui mwenye kutaka kunyang'anya nchi yetu ya Kongo, nchi yetu ya Nord na Sud Kivu. Na kwa kweli mimi kama kiongozi wa sekta, na mimi niliwahi kuonesha population ya kwamba inatubidi tujenge umoja, undugu na usalama. Kuwa na usalama ni sisi wote kuelekeza mawazo kwa kukingia adui asipate njia, sababu Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi ametuambia ya kwamba le peuple d'abord. Yana maana sisi wote tunapaswa kwanza kukingia raia wetu, kukingia nchi yetu na wale wa agresseur. Mheshimiwa aliweza kuonesha pointi ya pili ilikuwa sababu ya kutafuta amani katika sekta ya Lulenge. Amani nataka kusema nini? Amani katika wami wa asili, le conflit coutumier. Wami wa asili hawapashwi kuwa na mamizozo kati yao. Wami wa asili wanapashwa kupendana, sababu wote wana lengo moja tu la kuchunga udongo wetu, mali na raia pamoja.
Kipenga kimelia tayari upande wa pili ili kuweza kusikiliza habari za michezo, ambako ni furaha kwa wakongomani wote kwa kuwa mchezaji kutoka DRC ambaye ni Charles Pickel hivi karibuni ataweza kujiunga na klabu ya Espanyol Barcelona hapo nchini Uhispania. Sudi wa Sudi Valentina Mwachia kwa mingi zaidi.
Shukran sana kabisa mwenzangu Omari Makelele Uzile. Leo kunako ukurasa wa habari za michezo, tuanzie na hizi habari za katika mji wa Baraka zisemazo kuwa hatua ya nane bora aiza huitième de finale kunako tournament ya Colonie de Vacances itaweza kupigwa siku ya Alhamisi ya tariki 28 Agosti mwaka 2025, ambako mechi moja itaweza kupigwa kunako uwanja wa Lumumba hapa katika mji wa Baraka majira ya saa 9 kamili za jioni. Klabu ya FC Mausa walipambana vikali dhidi ya klabu ya AS Roma. Lakini siku ya Ijumaa ya tariki 29 Agosti majira ya saa 9 klabu ya FCH walipambana vikali dhidi ya klabu ya Jax de Kimbaseke. Kisha kuachana na habari za hapa katika mji wa Baraka na kwingineko, ni kwamba kiungo wakati wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Charles Pickel amesaini kandarasi mpya ya kutumikia klabu ya Espanyol Barcelona yo katika nchi ya Hispania. Mchezaji huyo wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Charles Pickel amesajiliwa kwa takriban euro milioni 2 na ambako amesaini kandarasi mpya ya kutumikia klabu ya huko katika nchi ya Hispania ambayo ni Espanyol Barcelona. Mshambuliaji wa klabu ya Newcastle hapo nchini Uingereza Alexander Isak mwenye umri wa miaka 25 ameambia klabu yake kwamba bado anataka kuondoka na kujiunga na majogoo hapo nchini Uingereza ambao ni Liverpool, licha ya jitihada za mwenyekiti wa klabu ya Newcastle kufanya kikao ili kuangalia namna gani ya mchezaji huyo kuanza kujiunga na kikosi cha klabu hiyo ya Newcastle hapo nchini Uingereza. Limeweza kuandika hivyo gazeti la Telegraph. Gazeti tu hilo limeendelea kusema kwamba klabu ya Manchester United imefikia makubaliano ya awali na klabu ya Real Betis yako nchini Hispania kwa ajili ya winga wa Kibrazilia Antony mwenye umri wa miaka 25 kurejea kwenye klabu hiyo ya huko nchini Hispania kwa mkopo mwenye sharti ya kumnunua moja kwa moja. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Argentina Alejandro Garnacho amekataa ofa mpya kutoka katika klabu mojawapo ya Saudi Arabia katika masaa 48 zilizopita, huku mazungumzo kati ya klabu yake ya Manchester United dhidi ya klabu bingwa duniani ambao ni Chelsea kuhusu winga huyo wa timu ya taifa ya Argentina mwenye umri wa miaka 21 yakiwa amefikia hatua za mwisho. Amesema hivyo mwandishi wa michezo nchini Italia Fabrizio Romano. Klabu ya Bayer Leverkusen pamoja na Galatasaray wako tayari kushindana na klabu ya Crystal Palace ili kumsajili beki wa klabu ya Manchester City Manuel Akanji mwenye umri wa miaka 30. Msikilizaji, tukumbushe ya kwamba draw ya klabu bingwa katika bara la Ulaya msimu 2025-2026 itaweza kupigwa siku ya Alhamisi ya tarehe 28 Agosti mwaka 2025, draw ambayo inapangwa kufanyika majira ya saa 12 huko katika bara la Ulaya. Omari Makelele Mezito Uzule anaweka nukta kunako ukurasa wa habari za michezo.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari za michezo. Msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita bendi 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa tuangazie uchambuzi wa habari na habari kutoka kwa ripota wetu wa maeneo mbalimbali. Tuanzie katika jimbo la Tanganyika kule Kalemi. Ni kwamba waziri wa afya jimboni Tanganyika amezindua siku ya tatu hii chanjo dhidi ya ugonjwa wa vunjavunja kuanza kwa watoto wa mwaka 0 hadi miaka 5 ya kuzaliwa. Huyu ameomba kwa wazazi kupeleka watoto wao kwani ugonjwa huo ni hatari zaidi. Mwenzetu wako Kalemi Olombo Diye Dokta ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kufuatana na mkuu kiongozi wa division jimboni ya afya upande wa jimbo la Tanganyika, anakuwa anaeleza kwamba maradhi ya vunjavunja inakuwa ni maradhi ya hatari kwa ajili ya watoto. Huyu anakuwa anasisitiza kwamba njia mbadala ambayo inakuwa nasaidia kabisa ni ile ya kuwapatia watoto chanjo kwa ajili ya kuwakinga dhidi ya maradhi kama na hiyo. Ni kwa hiyo anakuwa anatarajia kuona kuingilia kati kwa kila mmoja ili kuhimiza jamii iungane na kampeni kama na hii ya chanjo kwa ajili ya kugombanisha vilivyo maradhi ya vunjavunja jimboni Tanganyika. Wakati ule 883,964 ya watoto wa tangu kuzaliwa hadi miaka 5 ndio wanakuwa nalengwa na kampeni kama na hii jimboni pote Tanganyika. Mbinu inayokuwa natumiwa kwa ajili ya kufikia kila mtoto husika ni ile ya wachanjaji kupita mlango kwa mlango, kujielekeza kwenye maeneo ya hadharani ama milieu public, na hata vile vile kwenye makambi ya wahamiaji wa ndani. Wazamini wa sekta kama na hii ya afya wanakuwa na athibitisha juhudi lao ya kuwa pamoja na serikali ya jimbo la Tanganyika katika harakati ya kupiganisha maradhi ya vunjavunja jimboni Tanganyika. Waziri jimboni akihusika na masuala ya afya, Daktari Malumbe Muia Benoit, ambaye alikuwa nasimamia kampeni kama na hii, alikuwa anafahamisha kwamba lengo ya kampeni hii ni ile ya kufikia kupiganisha vilivyo virusi vya vunjavunja jimboni Tanganyika. Kwa kufikia malengo kama na hayo, anakuwa anaalika muda kama na huo wazazi na tabaka mbalimbali za raia kuwa kabisa tayari kwa ajili ya kujiunga pamoja na harakati ya chanjo na hata vile vile kupokea wachanjaji ambao watakuwa wanapita mlango kwa mlango kwa ajili ya kumpatia mtoto husika dozi.
Ugonjwa huu unasababisha kupoza kwa watoto hadi kifo. Tunaomba wazazi na walinzi wa watoto kupokea vizuri wanganga watakaopita kwenye nyumba zetu ili kusikose hata mtoto mmoja kuanzia miezi 0 hadi 59.
Kampeni ya chanjo ambayo inakuwa inazinduliwa itakuwa nafanyika kwa muda wa siku 3. Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Tujielekeze kule Kindu, makao makuu ya jimbo la Manyema. Ni kwamba kuja kuchukua malalamiko ya raia wa Manyema na kuchunguza mizozo inayoendelea kati ya wazalendo na jeshi la taifa FARDC. Hayo ndio malengo ya kuwasili kwa seneta Afani Idrisa katika mji wa Kindu jimboni Manyema. Radio Kivu Kindu tunajiunga na mwenzetu Godefroid Musunga Shabani.
Aliweza kufika Kindu, mji mkuu wa jimbo la Maniema, kwa kutokea Kinshasa huko kunako baraza la wazee, naye ni Senata Afani Idrisa Mangala. Kisha kuteuliwa kwake, anafika hapa mjini ni kuweza kushukuru raia wa Kindu na pia vile vile kuya kuchugua mambo mbalimbali ambayo inakumbwa jimbo la Maniema, na hata mwisho wa ziara yake ataipeleka huko kunako baraza la wazee kuweza kutetea sawasawa na lengo ya kuchaguliwa kwake. Afani Idrisa Mangala unene ifuatayo.
Kama vile mchaguliwa wachaguliwa, napaswa nifike nijue habari ya jimbo, sababu sisi ndio watetezi wa jimbo kuu, serikali kuu katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haiko vile inafaa kama vile mchaguliwa wachaguliwe, nijue ni vitu gani kunapitikana hapa kwetu Kindu, nipeleke ripoti kwenye baraza yetu ya wazee obezwe Tutaita wakubwa wenye kuhusika na kila neno yenye tunaisikia hapa pour que tupate majibu kwa haraka. Alors, mu cadre ya vacances parlementaires tutapokea macouches mbalimbali, kila wale watatuletea maneno ya kwao, na ndio kazi yenye si tulichaguliwa ni kwenda kutetea jimbo katika mji mkuu wa Kinshasa, na ile maneno si tunaipeleka ifo ipate jibu kwa haraka, haiko vile.
Tambueni ya kwamba aliweza kupokelewa kwa shangwe na furaha hoyehoye katika chama yake ya UDPS Federation ya Kindu, na kuwaonesha ya kwamba atatetea wamuoneshe hata hiyo mambo ambayo ilipitikana ya ukosefu wa usalama Kindu, mji mkuu wa jimbo la Maniema. Godefroid Musunga Shabani kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Tumalizie uchambuzi wa habari na habari za kitaifa ni kwamba vuguvugu la kiraia Lutte pour le Changement Lucha imekemea matumizi mabaya ya fedha ya mkoa wa Tshopo zilizotumika kwa kuandaa tamasha ya mwanamuziki Rebo Chulo kwa heshima ya Rais Felix Tshisekedi. Safari Alimasi na mwenzetu Isaac Mlucha Ashibe wamechambua zaidi.
Mwanamuziki wa kike Debora Chimpaka Mulanga anayejulikana kama Rebo Chulo aliendesha tamasha mbili za muziki, moja ikiwa yake binafsi na nyingine ikizaminiwa na serikali ya mkoa wa Tshopo tarehe 16 na tarehe 17 Agosti iliyopita mjini Kisangani chini ya uongozi wa gavana wa Tshopo Polele Ndongolia. Tukio hili la kitamaduni kwa harakati ya kiraia Lutte pour le Changement Lucha ilionekana kuwa ni upotevu wa fedha za mkoa.
Ndiyo Safari ya Alimasi. Katika barua iliyotumwa kwa spika wa bunge la mkoa huo siku ya Jumanne tarehe 26 Agosti, Lucha inafichua kuwa Rebo Chulo alipokea malipo ya karibu milioni 150 pesa za Kongo. Harakati hii ya kiraia inaona kuwa burudani imepewa kipaumbele wakati mahitaji muhimu ya watu ambao waliapa kuwahudumia yanaachiwa bila kutambuliwa.
Izaki hapa na nukuu barua iliyotolewa na vuguvugu Lucha ambayo inasema hali ni mbaya zaidi. Kwanza, gharama hii haikupangiliwa katika bajeti iliyopitishwa na bunge la mkoa mwaka huu, inasema harakati ya kisiasa. Hivyo basi wanauliza ni dharura gani hasa iliyopelekewa kutekelezwa kwa gharama hii ya ziada.
Lucha inataja katika barua yake Safari Alimasi uharibifu wa barabara za mkoa, kuongezeka kwa ukosefu wa usalama mjini Kisangani, ukosefu wa maji na umeme katika maeneo kadhaa, yani ni picha mbaya ya hali ya mkoa huo. Hata hivyo, Lucha inabaini kuwa matukio ya Rebo yamefaidika na vifaa vya kujenga na wafanyakazi.
Lakini pia Izaki Lucha inataka kuona bunge la mkoa likichukua hatua za kisiasa kutokana na gharama hii isiyokuwa ya maana. Rebo Chulo alitoa onyesho la muziki kwenye uwanja wa Posta wa Kisangani mbele ya umati mkubwa. Tamasha hili la bure lilipewa jina la Aksanti Fati. Kulingana na taarifa kutoka kwa waandalizi, mkoa ulishukuru Felix Antoine Tshisekedi kwa vitendo anavyovitekeleza jimboni Tshopo. Tamasha la pili lilifanyika mbele ya wageni wachache ma VVIP wakiwemo wanamemba wa serikali ya mkoa.
Lakini pia Safari ya Alimasi hatutatamatisha habari hizi za kitaifa bila kuwajuza Wakongomani, kwa kuwa kwa siku ya leo walikuwa wanasubiri kujua hukumu atakayoipewa waziri wa zamani wa sheria Constant Mutamba kwa tuhuma za ubadilifu wa fedha za umma, ila nimeona kimya kimetanda. Kesi hii inaendeleaje?
Bila shaka ilitarajiwa Jumatano hii ya tarehe 27 Agosti hukumu ya kesi ya waziri wa zamani wa sheria Constant Mutamba, ila mahakama ya rufaa imeahirisha kutangaza uamuzi wake hadi tarehe mosi Septemba kutokana na vizuizi vya maandalizi. Nyayo kama habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Asante sana. Ni kupitia habari za kitaifa ndipo natamatisha uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo na kushukuru msikilizaji ambaye aliweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Vile vile sitakosa kushukuru jopo nzima waandishi habari wa Radio Kivu walionisaidia kuziandaa. Mimi ni Omari Makelele Uzile nasema asante na kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.